Hii hapa ya mwisho hii, jana nimeona mwandiko waraka mrefu sana pale Instagram ukimzungumza na mheshimiwa pale Hamisi Mwinjuma. Yanga amepata kiasi fulani na wakapelekwa bure kabisa kule Afrika Kusini.
Milioni 40 na laki nane. Ndio.
Kwa upande wenu ikoje?
Kwa upande wetu of course serikali haijatoa hata shilingi 100, na mimi nimwambie, nitumie nafasi hii kumwambia Mheshimiwa Mwinjuma, hii serikali ni ya watu wote na fedha za walipa kodi zinatakiwa zitumikwe equal distribution, maana yake zitumike kwa usawa ulio sahihi.
Ndio. Ndio.
Masuala ya kutubagua na wakati sisi wenyewe ni walipa kodi, mimi mwenyewe na biashara zangu Dr. Mohamed Hamisi nalipa kodi kwenye nchi, lakini mwana Simba, lakini kodi yangu mimi itahudumia Yanga, itahudumia Namungo, itahudumia Azam na watu wote.
Ndio. Watu wote. Ndio.
Sasa unapokuja ndani mbele ya majority tena mbele ya media unawaambia jamii kwamba mmetoa milioni 40 na laki 8 kuichangia Yanga, mashabiki wake waende South Africa kwenda na kurudi wakiwa na kula na kuji.